Wa familia umepotea, yote sababu ya tishi.
Kuna siku nitajifanya chizi yule, nitajikaza, nitamtimua yule. Sasa mwanamke ndani kama vile yani kama mpo jeshini yani. Muda wote gwaride tu gwaride tu gwaride tu. Kati kuna watoto wazuri huko wanajua kupenda bwana.
Hebu mtimue bwana.
Mimi kuna siku nitamtimua kweli.
Mimi mwenyewe nimechoka kuwa mchepuko.
Sio? Sasa na wewe ndio utoka mume wako basi.
Na mimi namwacha mume wangu.
Acha na mimi namtupa yule mwanamke yule. Huu mwaka atoboe.
Una maajabu hayo.
Mimi wewe subiri uone, yani raundi hii nitakuwa serious mimi nakwambia.
Uwezi.
Namtupa.
Kasoa, mimi nimechoka sana.
Ah, na yani mara moja tu.
Leo nimepigwa na kitu kizito.
Utazoea tu.
Mimi nimechoka. Wewe kuniamsha saa 11.
Ah, atakaye kuamka atamwamsha mwenzio. Mimi nimechoka. Da. Asikwambie mtu jamani, kweli utamu wa ndizi utememenywa.
Dada, kuna kitu mundani hakipo sawa.
Nini tena nawe umbea tu. Haya, kuna nini tena?
Dada, vinakaa lakini kwa hili acha tu niseme.
Haya, niambie kuna jipya gani huko?
Mimi mbea, lakini mimi huyo huyo siwezi kukaa na kitu rohoni. Ila kwa hili dadangu, acha tu niseme jamani.
Oya, sikia. Mimi nataka kwenda zangu kulala. Kama unaongea ongea, habari za kunizungusha zungusha sitaki.
Usiku hapa wa leo nimepita huko nje, nyumba ya nje hiyo, nimekuta watu, nimesikia watu wanaongea. Aya, unaweza kuniambia hao watu ni wakina nani? Wakati mimi nimehama kule nyumba ya nje muda tu, nimekuja huku ndani. Aya, unaweza kuniambia ni nani hao?
Watakuwa kina nani sasa hao?
Aku, mimi nitajuaje? Labda leo tumepata wageni.
Sasa sikia nikwambie mdogo wangu. Hii nyumba ina watu wengi. Na watu waliomo humu ndani wote watu wazima. Kila mtu ana mambo yake humu ndani. Kwa hiyo cha kufanya, piga kimya, maisha mengine yaendelee.
Kaka kaenda msibani. Watu wote waliobaki wapo humu ndani. Kule nje wapo akina nani?
Wewe kama unaendelea kuchunguza, endelea kuchunguza mpaka asubuhi. Na ukipata umbea mwingine utakuja kutuambia fala wewe. Umbea tu ndio unaojua.
Utulivu wa familia umepotea, yote sababu ya tishi. Familia tumekosa utu, tunashindwa kusameana. Darasa kwetu nje turufu, hakuna cha maana.
Aziza. Aziza. Aziza, amka, kumekucha hizi. Aziza. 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 Amka, muda umeenda. Simekuwaje? Aziza, amka basi.
Familia tunafukuzana, kukimbizana,
Wewe. Aziza wewe. Usingizi gani wewe?
tumrudie Mungu tu kwa imani tu.
Aziza.
Mdogo mkubwa kuna heshima, kudharauliana kama tuna laana.
Aziza. Wewe. Aziza. Aziza.
Sawa.
Utulivu wa familia umepotea, yote sababu ya tishi.
Aziza, usingizi gani waamka? Aziza. Aziza. Aziza.
Familia tumekosa utu, tunashindwa kusameana.
Aziza. Usingizi gani wewe? Ukalala kweli?
Darasa kwetu nje turufu, hakuna chamana.
Aziza. Aziza amka bwana. Bora laki gani?
Familia tunafukuzana, kukimbizana, hatujui tunakwenda wapi.
Aziza.
Tumrudie Mungu tu kwa imani. Mdogo mkubwa kuna heshima, kudharauliana kama tuna laana.
Naona amekufa au? Sasa mbona msala huu? Aziza. Nitafanyaje jamani? Mbona msala huu tena? Majanga sasa. Aziza. Msala huu jamani, amekufa au? Aziza wewe. Aziza amka bwana wewe bwana. Aziza. Aziza. Aziza amka bwana, muda umeenda. Mama.
Utulivu wa familia umepotea, yote sababu ya
Mungu mama mama mama. Sasa itakuwaje mama? Msala huu.
familia tumekosa utu,
Mungu saidie. Nimekoma leo nina familia.
tunashindwa kusameana. Darasa kwetu ndiye turufu,
Sasa umekufa au?
chamana.
Sasa kama umenifia hapa inakuwaje? Mungu saidie. Mungu saidie mimi na familia. Mke wangu itakuwaje?
Familia tunafukuzana, kukimbizana, hatujui tunakwenda wapi.
Nimekoma jamani, nimekwisha. Aziza amka bwana.
Tumrudie Mungu tu kwa imani. Mdogo mkubwa kuna heshima, kudharauliana kama tuna laana.
Dada. Dada Sija. Dada Sija. Dada Sija. Dada amka dada. Amka mara moja, nina matatizo dada, mimi mdogo wako na matatizo, amka.
Nimechoka bwana.
Dada nakuomba dada, mara moja tu dada, njoo nisikilize, na matatizo dada makubwa.
Hivi mpumbavu wewe, mbona unapenda kujisumbua sumbua hivi na mke wako? Usimwamshe mke wako huko bwana, mimi nimechoka, mimi siamki.
Dada sikilize kwanza dada, matatizo dada, siwezi kumwamsha yule dada, njoo nisikilize kwanza.
Sasa ule wako nitoke afu unaniambia upumbavu pumbavu wako, mimi nimechoka.
Dada njoo dada, unisaidie bwana.
Anakuja. Subiri nivae nakuja.
Dada vaa shuka tu, njoo mara moja dada, vaa shuka tu.
Habari ya msibani.
Dada, ule haukuwa msiba wa ukweli dada, ila huu nakwambia hapa, huu ndo msiba wa ukweli sasa dada.
Hebu sikiliza, hebu tulia kwanza. Hebu tuliza mkali. Naomba unieleze taratibu. Kulikoni?
Ibilisi dada, Ibilisi kanipitia sasa, sijui nafanyaje.
Ibilisi amefanyaje mdogo wangu? Mbona unalia tu bila kuni... Nitaondoka nitaenda zangu kulala mimi. Hebu naomba unieleze, kuna kitu gani kimetokea?
Sikilize. Oh, kule chumba cha nje kule mimi nilala na mwanamke, hasa ule mwanamke namwamsha aondoke kwao, amki dada, namtingisha hivi amki, amefariki dunia mama, atakuwa amekufa dada.
Chumba kile.
Ndio kule dada.
Mbona hajavaa nguo?
Dada, mwanamke mwenzio unaweza kanisaidia kumvalisha.
Wewe mpumbavu nini? Au kwa kuwa umeniona nimekaa hapa, toka naingia ni shombo shombo tupu. Unanichukuliaje mimi? Yaani mimi niende nikamvaisha yule nishike mishombo yako? Sasa sikiliza, ninatoka nje. Ukishamaliza utaniita. Pumbavu wewe.
Sister.
Umemaliza? Huyu ndio rafiki yako?
Hapana.
Huyu si ni shemeji yako?
Ndio.
Huyu si Aziza?
Ni yeye sister, hoja kosea Aziza.
Amefuata nini hapa?
Alikuja kunipa kampani tu usiku kuja kulala huko.
Unasema amekuja kukupa kampani? Hivi una akili kweli? Kwa hiyo haukwenda kulala msibani kama ninavyodhania mke wako.
Ule msiba ulikuwa uongo dada. Ila huu ndio utakuwa msiba wa kweli. Sister nisaidie basi, maana maswali yanakuwa mengi yani.
Mdogo wangu, umejua kunivua nguo. Serious nakwambia. Na kwa nini amelala bila nguo?
Hatujafanya chochote ila tulivunja amri ya sita kwa mara moja tu.
Hivi mdogo wangu, una akili kweli kichwani mwako? Nakuuliza, una akili kweli kichwani mwako? Umekosa nini wewe kwa mke wako? Umekosa nini kwa yule mke wako? Mbona una mwanamke mzuri sana mdogo wangu? Una mwanamke anayejitambua, mwanamke anayejituma. Mbona umejua kuidhalilisha familia?
Hata mimi sijui sister, yani hata sielewi kwa nini nimefanya. Nisaidie tu bwana.
Kwa nini hamkwenda gesti?
Dada, kama unanisaidia nisaidie, na kama unisaidie acha basi. Maana maswali yanakuwa mengi, mambo yanazidi kuwa mengi. Sister, mimi nitakuja kutoroka niwachie msala ujue hapa.
Hebu twende tukaongelee nje.